Okay. Baada ya kwenda kukata ngazi ya pili, utatafuta ngazi ya tatu ambayo utapima hapa tena. Utapima hii ngazi ya tatu inakuja inaishia wapi? Ngazi ya tatu hii itaishia kwenye inchi 4. Kwa hiyo itaishia kwenye inchi 4. Utafute tena kipande ambacho utakuwa upate inchi 4 hapa. Kwa hiyo hizi ngazi baada ya kukata ngazi mbili, utatafuta tena kitambaa kingine cha kumalizia ngazi ya mwisho ili uweze kupata sketi ya ngazi tatu. Utakunja tena mara ya kwanza, utakunja tena mara ya pili. Hapa ndo utakuja utafutie ngazi ya mwisho sasa. Yes. Utachukua hiki cha pili, achana na hiki cha kwanza, utachukua hiki cha pili, utakuja ugandamizie hapo, uangalie kiuno kitatokea wapi. Kiuno alama yake ni hii hapa, utaweka alama, utapima sasa inchi 4 kutoka hapa mpaka hapa. Inchi 4 yetu ni hii hapa. Utatoa hiki, utapima urefu tena, urefu wangu utakuwa ni inchi 7. Hii hapa tunapimia huku ili tupate ule wa size ya urefu wa hapa, lakini urefu wake unaanzia hapa. Kwa hapa ili tupate raundi lazima uanzie hapa, unakata inchi kipande cha mwisho utakata hivi. Yes. Then utakuja tena utalinganisha kiuno chako hapa, then uhakikishe kimelingana, utamalizia. Kwa hiyo hapa unakuwa umemaliza. Ngazi ya kwanza ya urefu wa sketi ni hii hapa, ya pili ni hii hapa, alafu inayofuata ya mwisho ni hii hapa. Kwa itakuwa na ngazi tatu. Yes. Hapa sasa unaanza kwenda kuweka kiuno. Hatua inayofuata nitaonyesha jinsi ya kukata belti, inakuwa hivi. Teacher Teaching the class, kama utakuwa hujaelewa utaweza kuniambia.